Penda tuweze kusoma pamoja basi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero sura ya kwanza mstari wake kuanzia wa 3, ambapo kwa Kiswahili tutasomewa, lakini kwa Kimombo inasema, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again to the living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead." Verse number 3.
Haleluya. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Amen. Ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, ama kwa rehema zake nyingi ametusaa, ya?
Yes.
Rehema zake kuu ametusaa sisi. Praise the Lord.
Amen.
Kwa uzao wa pili. Amen. Kwa ufufio wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Sema amen.
Amen.
Ahimidiwe. Number 2, number 4, to an inheritance incorruptible, undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for us. Okay. Praise the Lord. Nafikiri ulisoma vizuri na kuwa mrefu kwa Kiswahili.
Yes.
Hebu rudia basi kuisoma.
Tupate na urithi usioharibika,
Tupate na urithi usioharibika,
usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
usio na uchafu, usio na nyauka, uliotunzwa Uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Mstari wa 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Who are kept by the power of God through faith for salvation ready to be revealed in the last time. Sisi ambaye tumepata kutunzwa kwa nguvu za Bwana kupitia katika imani kwa ajili ya wokovu ambaye tayari ifunuliwe nyakati za mwisho. Sema amen.
Amen.
So kitu ya muhimu kwanza ni kutunzwa na nguvu za Mungu kupitia katika imani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nataka hiyo neno usisahau, kutunzwa na nguvu za Mungu kupitia katika imani. Uweze kushika hilo jambo. Mstari wa 6.
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Ehe. Okay, imesema mkitamani kwa furaha ama
Mnafurahi sana wakati huo,
mnafurahi sana wakati huo,
ijapokuwa sasa
ijapokuwa kwa ufupi, yani kwa muda mfupi.
Ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo,
Ijapokuwa kwa in a little time, yani hapa inasema kwa muda mfupi,
ikiwa ni lazima,
Ikiwa ni lazima,
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
mmehuzunishwa Sema amen.
Amen.
So kama Mkristo, hakuna mmoja wetu asiyekuwa amepitia majaribu na huzuni ya mambo mbalimbali. Lakini hapo mwanzo ikaanza kusema kwamba mumewekwa kwa nguvu za Mungu kupitia katika imani, ama mumehifadhiwa. Mumehifadhiwa kupitia kwa nguvu za Bwana kupitia katika imani ya wokovu. Sema amen.
Amen.
So mnataka muweze kutambua kwamba hata ngaji tumeteseka tunafurahi, lakini sio kwa muda mrefu. Praise the Lord. Na ikiwa ni lazima tupitie katika majaribu. If you need be, you have been grieved by various trials.
Tumepitia mambo magumu kwa muda mrefu. Alafu inasema ili, hebu hiyo mstari wa 7,
Ili kwamba kujaribiwa kwa
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu,
imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo
ambayo ina thamani kuu inayoangamia ipitayo,
ipoteayo.
Ipoteayo, though it is tested by fire.
Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa
Ili muonekane kwenye sifa
na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
na utukufu na heshima Kimombo inasema that the genuineness of your faith being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire. Your faith must be tested by fire.
Haya.
May it be found to be praise, honor, and glory unto the revelation of Jesus Christ. So the faith of anybody must be tested so that the genuineness of it. Imani ya kila moja lazima ijaribiwe ili ile uhalali wake. Sema amen.
Amen.
Sababu unajua kuna mtu akisema ana imani Mungu atamfanyia kitu fulani, lakini bado anafanya mwenyewe. Hiyo sio imani. Sema amen.
Amen.
Ukisema uko na imani na bado unahusika kwa mikono yako kufanya jambo ifanyike, basi sio imani, ni mambo yako. Lakini imani kabisa ili ionekane ni ya ukweli, mambo baadhi ya maisha fulani ama baadhi ya majaribu fulani huruhusiwa katika maisha ya muumini. Hebu mtu aseme amina.
Amen.
Kwa sababu hapo inasema, imeanza huko mwanzo, inasema kwamba anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Sema amina. Ili tupate urithi. Hii ndio jambo nilikuwa nataka. Ili tupate urithi usioharibika, usio na uchafu. Sema amen. Yaani ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana yetu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi. Sema amen.
Amen.
Ametuzaa sisi ili tupate urithi.
Yes.
Sema amen. Kumaanisha asipokuzaa hauwezi kupata urithi, ama hata ukipata urithi utapata urithi utakayoharibika kama sio yeye amekuzaa. Mtu aseme amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikasema kwamba ili tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usio ule usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kuna urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu.
Yetu.
Sema amen. Na nikaona sasa mstari wa 5, ninyi ambayo mnaolindwa na nguvu za Mungu, mnalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Wale wote ambayo wamepangiwa urithi. Sema amen. Waliopangiwa urithi, mnalindwa na nguvu za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
You are preserved by the power of God. Somebody say amen. Unajua hiyo jambo ni ya muhimu sana ujue kwamba kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, unalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Hata kama unapitia hali fulani, lakini kwa sababu wewe ni kati ya wale ambaye kuna urithi wao. Sema amen.
Amen.
Ili tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, ule usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Sema amen.
Amen.
Kuna urithi yetu ambayo iko mbinguni ambayo inatunzwa kwa ajili yetu.
Yes.
Ninyi ambayo mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ni kwa wale tu wanaolindwa na nguvu za Mungu. Those are the people only who are qualified. Kama nguvu za Mungu hazikulindi, kama nguvu za Mungu haikutunzi, basi wewe sio mrithi. Mrithi wanatunzwa tu na nguvu za Mungu kwa ajili ya siku hiyo ama kwa ajili ya hiyo urithi.
Yes. Amen.
Sema amen. Hii urithi si ya kila mtu. Si ya kila mtu. Sema amen. Si ya kila mtu.
Amen.
Haleluya.
Hadi uje ule wokovu ulio tayari kufunuliwa nyakati za mwisho. Mstari wa 6, katika hii mumefurahia sana, ingawa sasa kwa kitambo kidogo mumehuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi. Yaani ngaji mnateseka. Yaani this word, hii neno ni ya kukufariji kwamba ngaji umeteseka kwa muda mfupi, kwa mateso kidogo kidogo.
Yes.
Sema amen. Hiyo neno itakuweka nguvu hata ngaji unaona saizi hali yako ni mbaya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi sijawahi kuishi kwa kushiba. Sijawahi kuishi kwa maisha ya completeness. Ile mimi nasema niko na kila kitu ndani ya nyumba, sitamani chochote. Yaani kila kitu ambaye ninapata ni baada ya kung'eng'ana mpaka mimi naona kitu hiyo hii inaenda kunimaliza. Praise the Lord.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa namwambia Bishop siku nyingine, mimi nimefika mwisho, ninaenda kunyang'anywa, naona nimenyang'anywa gari. Nimeandikiwa maujumbe na watu ya deni kusema kwamba we are giving you the second warning. The third warning, gari inaenda. Praise the Lord.
Yeah.
Yaani nikiangalia dunia ni dunia. Wale ningewapigia ni maskini mara mbili kwangu, wangenisaidia. Sema amen. Wale walikuwa wa maana zamani wameni blacklist. Ile mali nilikuwa naweza kopa pesa mahali ingine, hakuna mwenye ananisaidia hata moja. So nikasikia nimehuzunishwa sana, lakini kwa kitambo kidogo. Sema amen.
Yes. Amen.
Sio siku zote. Baadaye ninapokaribia sasa kujua nimejiachilia, nikasema mimi sitakuwa wa kwanza, wacha wachukue. Nilisema kabisa usiku, wacha wakuja wachukue. Hata waliponiandikia nikaambia, where are you? Praise the Lord. Kuja chukua hii gari. Kujeni mchukue safari moja, nimechoka. I don't want to be threatened again. Kama hii gari itasolve hiyo matatizo na mchukue. Sema amen. Na tulijifundisha deni zote ama vitu zote za kukopa, Mungu atusaidie usiwahi kukopa, ni ya wizi. Sababu wanaenda wanapima gari yako, wakasema hii gari ni milioni 3.8, 3.8 million. Alafu wakasema tutakupea nusu yake. So unaona sasa ile value ya gari hawakupei pesa yote. Unajua akikupea yote unakula pesa na unasema wafanye nini? Wafurute gari sababu tayari umeuza. Lakini sasa wanakupea nusu ya value ya ile gari yako. So that ukifanya makosa kidogo kwenda kuuza wanarudisha pesa yao. Na wanangojea, hawakuwagi wakali. Ukichelewa kulipa wakati umeanza kulipa kwanza, anakuambia hakuna shida, tutakupea hata muda ya siku 20. Lakini wakiona sasa ilikuwa imebakia 700,000. Sasa imebakia pesa kidogo, wanakuambia tunavuruta gari kesho. Kwa sababu wanajua obvious wakichukua, hata wakienda kuuza 1.2 million wapiga kengele, krik, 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 inaenda saa hiyo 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 hiyo. So that is what they were doing. So nilikuwa nasikia tumbo inaungua na naona ni kama Mungu anipendi, ni kama Mungu ananiona bure, ni kama Mungu nimemtumikia kwa bure. Lakini the last minute, praise the Lord, mtu ananipigia simu ananiambia tuko hapa. Na nilikuwa nafikiria kuhusu hiyo kitu ulikuwa unaniambia jana. Niko hapa kwa hoteli, karibu kuja haraka. Praise the Lord. Nikaenda mbio. Huwezi kaa wakati uko na shida ukiambiwa kuja, hata kama unaenda mahali hujui, mbio. Fika hapo na nikaambiwa tuko na pesa kwa hivi na hivi na hivi. Nikaambiwa tushike saa hii, saa hii, saa hii. Praise the Lord. Kashika pesa nikawalipa yote. Hiyo walikuwa wanadai yote. Nikalipa yote. Praise the Lord. Na nikiwa huko sasa nakaa kwa kiti naambiwa, wananiambia unakunywa chai gani? Naambia yote yenye iko hapa leteni mara moja. Mimi sasa nasikia nimeanza kurudi sasa na nguvu imerudi, afya imerudi na praise the Lord. Lakini kabla sijapata pesa nikikunywa hata chai ni kama ilikuwa ni pilipili na ninyonga. Sababu ya hii deni. So I just want to encourage the children of God. If you are a true believer, kama wewe ni muumini wa ukweli, hebu sema amen. Kuna vitu zitafanyika kwa muda fulani ambaye zitakuonyesha ya kwamba ama zitakufanya ufikirie kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe. Isiwe sababu ya wewe kukaa na Mungu. Na hii si jambo la kwanza kuanza na sisi. Watu wengi sana wamefanyikiwa nayo mambo. Tukianza kutoka mwanzo kule, sema amen. Kuna vitu zimefanyika. Nilisikia jana ushuhuda, lakini siamini kama ni ushuhuda ya ukweli.
Ama ni kama ilitengenezwa na AI, lakini ilikuwa ni ya msichana wa mfalme wa Saudi Arabia ambapo anaitwa Princess Amira. Huyu msichana alikuwa Muislamu sugu. Na unajua kwa huko Saudi Arabia msichana wa mtoto yote akipatikana ukisoma Biblia unafungwa maisha ama unanyongwa. Biblia. Tuko na furaha kubwa sisi kujua Mungu, acha niwaambie. Huko ukipatikana unasoma maandiko, licha ya kwamba babake alikuwa mfalme, praise the Lord, akasema waliishi kwa nyumba yao kubwa sana. Akasema waliishi kwa palace, ikulu ya mfalme ama himaya ya mfalme. Katika ile himaya akasema alipewa nyumba yake wafanyikazi karibu 14 ambao wanamshughulikia, binti wa mfalme. Sema amen. Sasa katika ile hali akasema alipewa nyumba pia ya machumba 12, 12 rooms house kwa palace, ambaye anakaa vile anataka, hakuna kitu anaguza. Makucha anatengenezewa kila kitu, kuna wa kushughulikia nywele, kuna wa kushughulikia makucha, kuna mwenye ameajiriwa kuzugu. Unajua ni maskini mpaka ukisikia vitu kama unasema hii yote ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanaishi. So anashughulikiwa na watu wengi sana. So akasema akawa amefungiwa ndani ya nyumba mpaka alipofikisha miaka 20, 21. Na akasema alianza shule akiwa darasa la akiwa miaka 5 akaanza shule ya madarasa. Madarasa ni shule ya Kiislamu. Akasema alianza shule kwa hiyo umri. Na alipoanza shule akasema alifundishwa tu kuhusu mambo ya Islamu, na akawa anasikia kila siku wakiongea vibaya juu ya Wakristo, juu ya Wakristo. Nimekuja kugundua the more you talk negative about something kwa mtu, ukiambia watoto kila siku pombe ni mbaya, pombe ni mbaya, hiyo ndio watakunywa. They must know these bad things ina taste namna gani. So walipomwambia hii Ukristo ni watu hivi wanastahili kuuliwa. So alipofika miaka 21 akasema for the first time baba yake akiwa na miaka 21 akampeleka yeye sasa bila wafanyikazi wengi mpaka London. Alikuwa na mkutano London. Akasema alipofika London wakaingia hoteli. Kwa ile hoteli hakuna wafanyikazi wengi. Akasema kwa ile hoteli tena ameenda kufungiwa kwa room yake peke yake, na ni hoteli za pesa mingi, hakuna watu wana afford. Akasema wale wageni walikuwa kwa ile hoteli ni yeye na baba yake na watu walitoka nchi yake karibu watu 7, na ni hoteli kubwa. Akasema praise be the name of the Lord. Kwa ile hoteli akawa anatembea tembea kuona huko nje, anaona vile watu wanavaa mavazi ya kawaida, wanawake wamewacha nywele, wanawake wanavaa mavazi ile wanataka tofauti tofauti. Yeye anaona amewekwa buibui, amefunikwa mpaka macho, amefunikwa kila mahali. So akasema, Bwana Yesu asifiwe. Akasema alipokuwa akitembea ndani ya nyumba akafuruta drawers kuona madrawer kwa ile hoteli. Akasema kuona, akaona kitabu nyeusi imeandikwa the Bible. Akasema akashika akitetemeka sana, akaenda kwanza hakikisha amefunga mlango, sababu ukipatikana naye unakufa. Akasema akafunga mlango na akaenda kuona hakuna mtu anaweza karibia. Akasema akaanza kufungua Biblia. Na unajua sana, we are very lucky but you don't read that Bible. Ndio ujue the treasure of this book. Do you know it is hard for people to open the Bible? In fact, even we are so advanced to a point whereby we don't want this Bible nowadays. Tunatumia hizi na ni mbinu ya shetani. Siku moja yote hizi itakuwa deleted kwa system na imalize yote wanapanga. Wakati wanajua kila mtu amechoma, watu wametupa Biblia, watafuta wote kwa simu, utatafuta James hakuna. Ukiwa unapenda Mungu, kwa nini ununue kitu kweli? Unaweza nunua nguo ya shilingi 4,000, lakini Biblia huwezi nunua. Unauliza mtu ana Biblia lakini ana koti ya shilingi 1,500. Praise the Lord. Kuna kijana aliniambia ninunulie Biblia. Nikaambia hii trouser ulinunua ngapi? Akaniambia 750. Na viatu? Akaniambia viatu ni 1,200. Nikaambia na jacket? Jacket akasema ilikuwa 350. Shati ilikuwa ya 200. Amesema ile vitu ndogo ndogo.
Nikaambia sasa kijana, enda uza viatu, sababu Biblia ni shilingi 800. Enda uza viatu ununue koti, sababu Biblia inasema kila mtu auze vazi lake anunue upanga. Enda uza viatu. Unakuja unataka nikununulie Biblia na mavazi kwanza. You don't love God. Praise the Lord. Praise be the name of the Lord. So msichana akasema aliposhika Biblia alitetemeka, lakini alipofungua hivi akasema mali alifungua tu direct ni John 1:1. For inasema nini John 1:1? In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Praise the Lord. Akasema akasoma hivyo kufika mahali fulani anasikia tu ati Mungu anapenda watu. Mungu anapenda. Na ile yao na mahali inasemekana anaua watu, anaua watu, anaua watu. Na hii anapenda watu, hii anapenda watu, hii anapenda watu. Huyu anasema penda jirani yako, ombea. Akasema ilimugonga. Akasema hiyo Biblia ilikuwa tamu mpaka chakula aende kukula. Anakuja anabishwa mlango kuja ukule. Akasema ambie babangu sisikii poa sikuli. So akisikia baba yake aliposikia ati asikii vizuri ndio akakuja na fujo kuja kumuona. Akasema nikarudisha Biblia mahali ilikuwa mara moja pio, na nika praise the Lord. Nikawachana nikafuata babangu, nikaenda nikakula, akarudi kusoma 3 days. Akasema alikuwa amemaliza New Testament. Akasema sasa akamuuliza Mungu, nifanyie nini Biblia sababu haitapatikana huko kwetu. Akasema itakuwa ngumu kubeba kwa sababu ukipatikana naye ni kunyongwa. So akasema akasikia Mungu akimwambia chukua. So akasema nikatumia tu akili peke yangu. Akang'oa ile Quran, akararua ile makaratasi ya ndani itoshe Biblia sababu inawekwa zip hivi juu. So akang'oa Quran yote ndani akaweka Biblia mahali Quran ilikuwa, na akafunga na zip. Akaweka kwa mzigo. Sasa alikuwa anasema alikuwa anakagua kwa kiwanja ya ndege, nasikia ati anatetemeka mpaka mguu ishiki chini, ati ya jambo isionekane. Na hii kuonekana wale walikuwa wanaona juu ni Quran. So Mungu muujiza ikafanyika, akafikisha kwa nyumba. Akasema sasa nikasoma Biblia na nikawa naanza kuomba tu Yesu, sijui kuomba, mtu anaomba namna gani? Hata nasikia kuna watu wanamwambia inaombwa namna hii, anafundishwa akiwa peke yake na anangojea wakati wamelala wote, sababu akionekana Biblia atastakiwa. So akasema baada ya miezi kadhaa karibu 5 amesoma Biblia na ameokoka vizuri. Akasema kasini wake, dada wa ndugu ya baba yake ambaye wako karibu wote, very close relative, akasema akaingia, akasema anataka vitabu ya masomo ya shule. Ye mwenyewe akamwambia niko na shughuli, enda kwa drawer yangu hapo ya vitabu uchukue. Huyu msichana anaenda kwa ile kutoa vitabu hivi, anaona Biblia, ati alianguka kwa Biblia iko kwa nyumba, wewe tumekufa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Akasema akamwambia, wewe Amira, unaweza letaje Biblia ndani ya nyumba? Unaweza tuletea laana aje? Wewe ambaye tunakuamini, you are supposed to be role model, unaharibu ufalme. Hata akatoka mbio nje, ni kama ameona nyoka, mbio mpaka kwa baba ya huyu. Biblia iko ndani ya nyumba, ati watu ikachanganyikiwa. Yaani Biblia jamani, praise the Lord. Ati kukaa na kazi nyingi, kelele mingi. Mzee akafika hapo, watu wakafika, polisi wa religion. Kuna polisi wa dini wa kusimamia dini, wacha polisi wale wa kushika raia, polisi wa kuchunga watu ambao wanaanguka kwa wokovu. Ndio mjue sisi, praise the Lord, uanguke kwa Islamu kuna polisi anakushika. Sisi hatuna polisi ya kututunza. Ukitaka kuanguka unaanguka usiku, mchana unaamuka. Lakini huko uanguki. Sema amen. Wamefika sasa, wakaenda atu wanaona Biblia wote ni kama wanaona nyoka, wanaona na mbali na baba, umeleta hii kitu kwangu. Ai. Anasikia akamwambia choma hii kitu saa hii mbele yetu na usamewe ama uende ndani. Akasema hata mkichoma kitabu, ule mwenye nampenda ako ndani ya roho. Hey, anasema ndugu ya babake alimweka kofi yani hapa macho yote mbili mpaka akasimika. Akasema alipoamuka akaambiwa uko tayari kuchoma Biblia mwenyewe na kurenounce na urudie ile maneno ya Uislamu? Akasema wala sirudi na siwezi kukana huyo Yesu. Kama mnaniua muniue saa hii. Akaambiwa, akatolewa ile chepeo ya princess nguo zote, na akaambiwa na polisi wale wa dini, shika mchukue mfanyie kama wengine. Na baba yake akamwambia kutoka leo wewe sio msichana yangu na utuitani kitu na wewe na sitakuona tena unless Uende ukiri. Akapelekwa akafanyiwa torture 18 months ili aweze ku renounce, akakataa. Sasa ikafika kotini, akasema kotini, akaambiwa, akasomewa mashtaka, ulipatikana na Biblia siku fulani hivi na hivi. Akasema kabisa nilipatikana nayo, na mimi nilipatikana nayo, na si kitu ya makosa ya kuua watu. Akaambiwa hapana, umestakiwa kunyongwa kwa nyumba, ama una nafasi moja tu ya ku renounce. So ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 18 anyongwe, ama 2019 I mean. So 2019. So ilipofika hiyo tarehe, alipokataa akawekwa kwa maximum prison ya wale watu wa kunyongwa kwa room kidogo. Anasema dirisha iko huko juu. Akasema nikakaa huko siku kadhaa. Tarehe 18 ndio wanaenda kunyongwa wote wenye wananyongwa. Hawana huruma. Akasema mama alimtembelea tu safari moja na akamuongelesha kupitia kwa ile shimo. Akamwambia nimekupoteza kwa sababu ya Biblia. Akamwambia mama, kweli umenipoteza, hutaniona tena. Praise the Lord. Alikuwa tayari akufe. Akasema na hakuwa na, alikuwa tu anatetemeka, anajua atakufa na hakuwa na haja ya kutoka. Alisema siombi nikombolewe na sitaki nitolewe. I want to die for that book. Imagine that people of that kind of faith. Eh? Mnajua sisi hatujapitia gharama yote. Kukiwa kanisa namna hii, unasikia mwili unaregea, unasikia mkutano wa maliza haraka twende. Kuna watu they are hungry for the word of God. And let me tell you, where there is a lot of freedom of worship, people will go to hell. I'm telling you, mahali hakuna restriction ya uokovu, watu wengi wataenda jehanamu. Sema amen. Watu wengi wataenda hell. So msichana anasema ilipofika sasa kesho asubuhi ananyongwa, akasema saa 10 ama saa 9 usiku akasikia watu wanakuja king king king, akajua ni askari wanakuja kumfanya nini, kumfuruta aende kunyongwa. Akasikia anasema kwanza hiyo usiku akamwambia Yesu, nataka tu kama huko na unaishi na wewe ni wa ukweli, vile nimekuamini sijakuona, niondolee tu uoga peke yake ili nisiogope kukufa. Niondolee uoga, sio kwamba uniondolee kifo, niondolee uoga ya kuogopa kukufa. Unajua ni maombi. Hey, my friends here. Praise the Lord. Niondolee tu uoga ya kuogopa kukufa, na kama huko unifanyie hiyo kitu peke yake. Akasema baada ya dakika kidogo, kwa macho akiona mwanga ile ikakuwa kubwa ikatoka kwa ile dirisha, akasikia mtu amesimama ndani ya nyumba, na nyumba imekuwa white, haoni kitu. Akaambiwa, Amira, mimi nimekuokoa na nilikuokoa siku ile uliniamini, na hautakufa, utashuhudia matendo yangu kwa nchi zingine, utaokoka hapa. Akasema kidogo kidogo, mimi najaribu kuongea, mdomo haifungiki, ningeuliza yeye maswali. Akasema wakati ameenda ndio mdomo inafunguka. Sasa ile ametoka ameenda, ndio mimi naambia sasa Bwana, nitaanzia wapi? Ameenda. Akasema sasa nikabaki nikishangaa. Sasa ameniambia nitaokoka, nitaenda kushuhudia wapi? Nitapita wapi kwa hii nyumba? Hii nyumba ni kidogo, na hata nikitoka hapa milango mpaka gate ya kutoka ni saba. Nitaendaje hapa? Akasema nikaamua tu nikae. Akasema sasa hiyo saa 9 nimelala sasa, mimi nimejiachilia, na alipotoka nikapata amani, nikasema nitakufa leo vizuri. Akasema kum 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 kum, watu wanakuja. Akasikia mlango ikifunguliwa, tang, hiyo lock. Milango ilikuwa na lock mingi. Akasema ikafunguliwa, mlango ikakuwa wazi. Akasema nikajua ni askari, nikasema wacha wakuja wanifurute vile wananifurutaga, sababu walikuwa wanashikaga mabega na kufuruta yeye kama umbwa. Akasema wacha wanifurute. Akangojea, hakuna mtu anafuruta yeye. Ndio akasema akachungulia aone kama kuna askari wanasimama kwa mlango, hakuna mtu. Akasema nikaenda kidogo, akasema kwani kuna nini? Akaenda. Hiyo ndio mimi nasikia ni kama ile ya Petero, kama bado inafanyika ukweli. Akasema alipofika mlango ingine, akasema wala askari walikuwa kwa hiyo mlango wanalala ile mbaya, bunduki iko huko kando, wamelala ni kama wamekunywa sumu. Wanalala vibaya. Akasema mlango tena ikafunguka peke yake. Akasema ama Mungu ananifungulia mlango, ama ni Mungu, unajua huwezi amini, ama mimi naota. Akasema nikaenda mlango ya tatu, anakuta askari mate imemwagika hapa, wanalala ile mbaya. Akasema tena mlango ikafunguka. Akasema kutoka hapo nikajua kuna mtu ananipeleka ambaye sioni. Akasema nikaanza kwenda sasa haraka. Akaenda ile mlango maximum, ambaye askari wako karibu 20 na kitu, wote wanalala ile mbaya. Akasema nikatoka. Akasema nikaingia kwa, akasema nilipofika kwa meza mahali ingine, hawajafanya documents ya msichana kuficha. Waliwacha documents yake hapo kwa sababu ni mtu anakufa. Iko passport yake, diplomatic passport ile nyekundu ya watu wakubwa, iko kwa meza, iko vitu, iko na vyeti vyake. Akasema nikachukua diplomatic passport yangu, kadi yangu iko na pesa mingi, hawaja reverse chochote, kumbe walisahau. Akasema nikachukua passport, nikachukua kila kitu, sababu askari wanalala. Akasema nikatoka nje ya gate sasa kubwa. Akasema kukaa hivi, nikasema sasa hii masaa hakuna gari kabisa, hakuna mtu anaweza tembea saa 9. Akasema taxi ikapita hapo hivi, ni kama ametumwa, na akakuja kusimama hapo. Ananiuliza unaenda? Nikamwambia ninaenda. Unaenda wapi? Naenda kiwanja ya ndege. Praise the Lord. Akasema akafika kiwanja ya ndege, akafanyia upekuzi kila kitu, naonekana msichana mfalme. Ndege mpaka Amsterdam. Saa 7 mchana alikuwa Amsterdam. Praise the Lord. Ameenda, ameapply as asylum ya kwenda ku apply. Praise the Lord. Akaponyoka. Akasema akapelekwa huko akapata asylum. Kitu ya kwanza akasema umefukuzwa kwani kwa sababu ya Ukristo. Wakatafuta kanisa kubwa mzuri, wakaambia huyu ni Mkristo, pelekeni yeye. Na amefukuzwa kwa sababu ya Ukristo. Praise the Lord. Hey. Huh? Sema amen. Akasema akaenda kwa Kristo. Sasa huko ikatangazwa mtu yote agents, royal family agents wametumwa waende wamtafute, mkimpata msiulize maswali, mnyonge, muue, ili asiaibishe nyumba ya mfalme. Lakini tunapoongea hako hai, anaendelea na injili, amemaliza Bible school. Praise the name of the Lord. Yeye ndio anapelekwa aende kila mahali ashuhudie vile Waislamu wanateseka. Ametengeneza agency ya kusaidia wale watu wanaokoka kwa Waislamu, jinsi ya kuwasaidia. Praise the Lord. That is a testimony. Mimi nilikuwa nakataa kwamba bado mlango inaweza funguka siku hizi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tuamini vitu kama hii, kwa sababu hata ngaaji yako tabu yako haitosha na hiyo. Hata ngaaji unataka 5,000 saa hii, unataka kweli muujiza. Praise the Lord. Unajua muujiza 5,000 na muujiza 20,000, miujiza yote. Praise the name of the Lord. Sasa ndio nataka niwaambie leo. Praise be the name of God. Katika hili mlifurahia sana, ingawa sasa kwa kitambo kidogo mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi. Mmehuzunishwa na majaribu ya namna nyingi. Haya yamewajia ili kwamba imani yenu iliyo ya dhamana kuliko dhahabu ipoteao, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa halisi na imalizie katika sifa, utukufu na heshima wakati Yesu Kristo ita. So our faith is tested not like gold, sio kama dhahabu, lakini inajaribiwa na mateso. Sema amen. Unajua, sema amen. Sijui kama umewahi kujua kweli tunajaribiwa, kitu inakuwa ngumu, inakwama mpaka unajilaumu, lakini katika ile hali imani yako inazidi kujengeka kwa Mungu. Kuna watu hushindwa na majaribu na wanaanguka, lakini kuna watu wanashinda majaribu. You can choose the category you will fall to. Unaweza chagua category ile una fall. Praise the Lord. Ninaona madam fulani ameniandikia leo, akaniandikia, "Daddy, niambie tu ukweli. Unaona nitawahi kuolewa tena? Niko na miaka 40 na tayari nimetoka kwa daktari na nimeambiwa niko na fibroids na ni miaka 40. Ukiona hata wewe nitaolewa tena?" Hata sijamjibu mpaka leo, sababu hii ni majaribu. Praise the Lord. Tena swali ni ya majaribu. Nitawahi kuolewa kweli kwa miaka 40 na hii hali yangu ya saa hii? So praise the Lord. Wakati unataka kuanguka ama wakati unataka kukosea, unaanza kutaja ile vitu ambazo zinakuzingira. Haleluya. Wakati unataka kuanguka, majaribu hayo unainua mpaka unaonyesha ya kwamba even God himself cannot go beyond this. But let me remind you, before creation, God existed. Somebody say amen. Can I remind you again? Kabla ya uumbaji Mungu alikuweko. Unasikia babangu mzee? Kabla ya kuumbwa kwa dunia Mungu alikuwako. Sema amen. Mungu alikuwapo kabla ya kuumba. Na yeye hakuumbwa na hana mwanzo, hana mwisho. Na kila kitu kilichoko yeye ndio aliumba. Sasa nataka uniambie, hata wenye wanakuletea majaribu yeye aliumba. Hata vitu ambayo inatumika kukujaribu nayo yeye aliumba. Sema amen. So hauna sababu ya kuinua kitu yote ambaye yeye aliumba iwe jaribu kwako. Ukisimama na mwenye alikuwepo kabla ya dunia. Sema amen. Aliyeumba dunia bila mali ya kusimama, atasimama na wewe katika hali zote. Hebu sema amen. Shida nimeona. Unajua nilikuwa naomba mahali hapo leo. Na tumeomba masaa kadhaa. Labda masaa matatu hivi. Na nikaa naomba, nasikia niombe na kikale ndio Mungu asikie vizuri. Najaribu kufanya mdomo Jehova, inakataa inaenda roho popo. Mpaka nikasema nitaambia Mungu lini shida zangu. Mbona hii kinywa hii new tongues. Praise the Lord. Lugha mpya inamaliza nafasi yangu ya kuambia Mungu shida. So nilimaliza bila kuongea kwa lugha yangu. Nilisema mawili ikapotea ikarudi kwa hiyo lugha ya roho. Nikawa tunasema rapulo shabrelia krupi kalabara linto levrelia makantorolo brozikre. But later I learned, nikajifunza ya kwamba ni vizuri ningeruhusu roho, kwa sababu aliyeniumba ni roho, na roho wakiasiliana wanaweza jua vizuri ile kitu inastahili kusemwa kuliko mimi mwenyewe. Sema amen. Hata ngaje sijataja sasa hiyo tabu napitia saa hizi, nafikiria huyo roho ameongelesha na mimi sijui. Nataka niwaambie sijui nimeombea nini kwa masaa matatu. Sema amen. Sijui kama nimeombea hiyo shida yangu, lakini najua nimeomba. Lakini kaimisika sana kwa hili neno. Sema amen. Mstari wa 8 ikasema, ingawa hamjamuona mnampenda, tena ingawa sasa hamuoni mnamwamini na kujawa na furaha isiyoonekana yenye utukufu usioelezeka. Maana mnapo, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Biblia imesema mnafurahi. Sema amen. Hata ingawaji hamjamuona huyo Yesu, mnampenda. Sema amen. Mnajua tunampenda Yesu asiyefanya nini? Nilikuwa nataka uweze kujua ya kwamba, ndugu zangu, katika hali yote ambayo uko nayo saa hizi, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu atakutetea katika jina la Yesu Kristo. Nataka turuke 13 kwa sababu ya muda. Inasema, kwa hiyo tayarisheni nia zenu kwa kazi, muwe na kiasi, mkitumainia kikamilifu ile neema mtakayopewa Yesu Kristo atakaporudi, atakapodhihirishwa. Sema amen. Therefore, gird up the loins of your minds, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. Sasa hiyo ndio mimi naelewa. Praise the name of the Lord. Therefore, gird your loins and your minds. Be sober. Be sober. Somebody say amen. Be sober. Be sober. Hallelujah. Be sober ni kwamba kuweni na kiasi. Usikuwe na wasiwasi. Be sober. Usikuwe na usitishike. Be sober. Sema amen. So, therefore, gird up the loins of your mind. Unajua, I don't know how to explain it in Swahili, but it says, kwa hiyo tayarisheni nia zenu kwa kazi. Lakini haijasema vizuri, ingesema gird your loins, linda.
Sikiza hii kidogo. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu.
Fungeni viuno vya nia zenu.
Nia zenu, yes.
Sasa unajua viuno kwa sisi mnajua kiuno ni hapa. Viuno, praise the Lord. Viuno viko wapi? Kwa mawazo. Inasema viuno ya nia zenu, yaani kwa fikira zenu.
Zenu.
Tunza fikira zako, fikiria inavyopaswa.
Aya, aya, aya. Sijui nimeeleza vizuri. Praise the Lord. Kama ningeeleza na Kiingereza ungeelewa vizuri. Therefore guard up the loins of your minds. The loins of your minds is that if you don't guard how you think, you will mess. If you don't guard how you think, you will break your faith. If you don't guard how you think about your life, you will end up messing up. Am I talking to anybody? Because the Bible says, tunza, linda fikira za mawazo yako. Ulinde vile unafikiria. Usifikirie ovyo ovyo. Sema amen. Usiruhusu fikira ya kukuambia hautawahi fanikiwa kwa sababu saa hizi hauna nafasi mzuri. Sema amen.
Yes.
Unajua kuna watu wanaamuka asubuhi wanasema tutapataje kupona kwa hii familia? When are we going to live well in this house? Na hiyo ni lugha ya wamama. Mama wote akiamka kutoka kwa kitanda, taka ikihesabu ngui. Yaani tutawahi kupona kwa hii nyumba. Praise the Lord. Hiyo ni asilimia 92 ya wamama. Akishuka tu, alafu anauliza watoto, kuna sukari? Watoto wanasema hakuna kitu. Kuna majani? Haya, kiberiti iko? Anaambiwa hakuna hata kiberiti. Tutawahi kupona kwa hii nyumba kweli? Wacha niulize mama askofu, inakuwaga kwa kikwenu huko? Ni hiyo unajua nimesema ni ya Wakale hiyo tabia.
Inakuwa hivyo, Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaona? Sasa nataka leo tuzingatie neno vizuri. Unajua usipolinda vile unafikiria, unaweza fikiri vibaya. Sema amen. Na ukifikiri vibaya umeshafungua mlango ya kumaliza ile imani. Aya. Mimi najua mimi mwenyewe Mungu ameanza kunisaidia. Hata hii neno sikuwa najua, hata wewe hukuwa unajua. Sikuwa najua hii neno kwamba itunza mawazo, tunza fikra za mawazo yako, ulinde. Yani in other words, guard how you think. Control how you think. Somebody say amen. Control how you think. Limit how you think. Make sure that everything you think, it is limited. It is under the control of your strength, of your faith, so that you don't think beyond faith. Praise the Lord. Because if you pray and after that, ukiomba na baada hiyo unaanza kufikiria na sisi nitakaje kweli? Sina hii, sina hii, sina hii. Na mama juzi aliniambia, wewe ulikuwa na imani, mbona imani yako inaenda chini? Kumbe hajui wakati unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwa na akili ya kuangalia vitu zingine. Hata hapo ukifanya nini bado maji itakubeba. Praise the Lord. Ni heri uruke kando. Amen. Unajua watu wajinga ukiambiwa turuke hii mto saa hizi, lakini watu werevu wanasema kabla sijaruka hii maji lazima nipime ni mita ngapi? 1 2 3 4 5. Alafu anajiambia sijawahi kuruka mita 5, hii nitaenda ndani ya maji. Lakini mjinga mwenye ana maswali mingi na hata hajafikiria vizuri, mpaka ng'ambo. Utaona wajinga yote ng'ambo. Lakini watu werevu, hata wacha niwaambie, hata kupokea Roho Mtakatifu na kuomba kwa lugha, watu wengi wenye wanafikiriaga sana na wako na akili mingi hawaombi na lugha muda mrefu, wanajiuliza hii tabia mbaya ni ya nini? Mungu atanisikia lini? Hii kaka kaka kaka. Unajua hata mimi nikiingia kanisa zingine utakuta tu mtu anasema ra pa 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 pa. Unajiuliza huyu atapata majawabu siku gani? Te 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 te. Hii inasaidia nini? Praise the Lord. So faith, hello, you must guard your mind. Lazima uweze kutunza, uweze kulinda viuno ya mawazo yako, kwa sababu ikiwa loose, unasema viuno ya mawazo inastahili kufungwa na mishipi. The loins of your mind unafunga na mishipi. Usifikirie sana tutaishi wapi. Sema amen. Amen. Nafikiria siku ile nilikuwa na imani kama mama angenisaidia siku hiyo, sababu wakati yangu inaenda chini ndio yake inainuka. Kama tungeenda uniform, praise the Lord, tungekuwa saa hizi na hata na ndege. Lakini nilikuwa nakiambia mimi naweza nunua ndege, na ananiambia mtu ya ndege. Praise the Lord.
Mtu ya ndege.
Praise the Lord. Unaona shida ile iko? Unaambia mama, Mungu ameniambia Ninaenda kujenga nyumba ya kifahari. Mama anakuambia fanya kazi kama wengine kwanza. Fanya kazi kama wani, kama wengine. Unaona fulani ako na biashara kubwa sana ndio akajenga nyumba. Haikukuja bure. Sio kukaa kwa nyumba atajenga nyumba hii. Yaani ukiambiwa na mama namna hiyo unatoka nje ndio unaanza kutafuta kweli watu. Si wanaenda kazi. Mafrenda la cruz. Lakini imani ya Mungu imekuambia kabisa kwa jina la Yesu. Hata ngaji mmekuwa kwa majaribu, lakini si ya kitambo sana, ili imani yenu ijaribiwe. Sema amen.
Amen.
Imani yako kabisa ijaribiwe.
Amen.
Ay, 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 ay. Praise the Lord. So ukiona hakuna unga, ukiona hakuna chakula, ukiona hakuna school fees, ukiona hakuna rent, ukiona hakuna suti ya kubadilisha, ukiona hakuna nguo ingine, ujue imani inajaribiwa ili ikuwe imani ya maana.
Amen. Wow. In the name of Jesus.
Faith can never be genuine without being tried. That is what I can say in English. Imani haitakuwa halali. Imani haitakuwa halali kama haitawahi jaribiwa. So imani lazima ijaribiwe. Praise the Lord. Tell your neighbor, ambia jirani yako lazima imani yako ijaribiwe ili uhalali wake ijulikane. Sababu unaweza kujifanya ni mtu ya imani kanisani, kwa sababu unga iko, kila kitu iko, ndio unasema tuishi kwa imani. Na unaongea tu tuishi kwa imani kwa sababu iko. Fridge iko maziwa. Mshahara unapata. Praise the Lord. Unga, nyumba imelipwa. Unga iko, sukari iko. Sema amen. Ukiimba, si unaimba sana saa hii sababu chakula iko. Ukiimba siku ile hakuna, tutajua kweli unapenda imani yako hivi. Ukiona mtu anasema na iwe iwe shangwe na iwe, na hakuna unga hata kidogo ndani ya nyumba. Praise the Lord. Hiyo imani ni imani ya ukweli, ni genuine faith. But when you tell people let us continue kwa sababu kuna transport, Tuendelee na wewe auendelei. Praise the Lord. Ni kitu unatumia machine, una support na finance. Praise the name of the Lord. I want to tell the children of God, our faith will be genuine because of trials. Say my amen. The day God will give you after you've missed everything, that is the time you say, this car is standing outside there by faith. This house we live in stands here by faith. My children's education was by faith. I had nothing. Hallelujah. And I'm a good example. Do you know, I don't know how I paid school fees for my children. I don't know. Na mimi nataka muelewe kusema ukweli leo. Sina source ya pesa jamani. I don't have any source. Sina kitu ya kusema kabisa mwisho wa mwezi itafanyika hii. Nilikuwa nimefungua biashara ya television nikasema italeta pesa mingi. Instead ikawa ni kama nyoka inanikulia, inameza pesa zangu. Tena kwa hali nyingine tena. Baadaye, praise the Lord, nikatengeneza hiyo Skiza inaletaka pesa. Skiza iliposajiliwa na Safaricom, nikaona safari moja imeingia 7,000. Hiyo ni Royals, mapato ya Royals. Nikasema hey, kumbe nikifanya sasa nataka niingize sasa Sikiza mingi, sababu hii nilikuwa nimeweka mbili, 7,000 ikakuja. Nikaanza kuweka, nikasema sasa wacha nipange masikiza tunes mingi, sasa itakuwa inaingia pesa namna hii. Praise the Lord. Nikaweka zingine hata hazitumiki mpaka wa leo. Alafu hiyo pesa ya Sikiza ikashuka kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000. Mpaka nikasema si wangechukua yote. Sababu nilipiga simu kulalamika, mbona mnakata pesa zangu? Akasema si uliweka contract signature. Nikaambia wapi? Akasema kwa hiyo simu yako chini si ulifinya accept. Kumbe vitu ambao usomi, Bwana Yesu asifiwe. Unajua simu unasoma terms and conditions, terms and conditions do what? Apply. Unaona unafuruta inaenda, unafuruta mpaka unasema hii vitu yote nitasoma saa ngapi? Unafuruta, unafika mwisho huko chini unaona mahali inasema accept. Hapo ndio unasema accept. Kumbe ni accept. Kumbe nilikubali waende na 70%, mimi nikule 30%. Na kumbe watu wote namna hiyo. Sasa mimi nikawa nimekula pesa kidogo ya Royals. Nikampigia Geoffrey huko Bomet, mwimbaji. Kamuuliza Geoffrey, wewe pesa zako zinakuja namna gani? Wanakataka ngapi yako? Akasema wanakataka 70%. Hata wewe? Akasema eh. Na sasa Ulikuwa unapata ngapi hapo mbele? Akasema nilikuwa napataga 5,000, lakini siku hizi mimi napataga 300, 500. Nikasema kumbe mimi ni tajiri. 2,000. Niliambia huyu jamaa siku nyingine, Mungu amesema utoke village. Nikamwambia Mungu amesema toka village maziwa. Unajua alikuwa anaishi kwa maziwa. Nikamwambia Mungu amesema toka maziwa uende ufanye kazi ya Mungu mahali fulani. Akaenda akaambia bibi yake, mtumishi wa Mungu amesema tutoke nyumbani. Akamwambia amekuambia tutoke ama utoke? Kama umeambiwa toka, we toka. Usiweke plural. Na kweli ikaisha miaka, akapitia tabu mbaya zaidi. Karibu miaka 2 atoki. Nikarudi tena baada ya miaka 3. Nikaambia Mungu alisema ndugu utoke nyumbani uende umtumikie mbali. Akasema unajua ni ngumu kwa sababu mama mke wangu hajakubali. Kaambia okay sawa. Kwa hizo miaka karibu 4 watoto wawili wakakufa. Watoto wawili wake wakakufa. Sasa niliporudi sasa ya mwisho nikamwambia nakupeleka Kericho. Yeye akasema hata saa hii niko tayari. Hata alikujaga peke yake akapata nyumba, akaweka viti. Kitu hajawahi kupata akawekewa TV. Na huyu anapenda TV sana. Akasema hata kama hakuna kitu kingine kwa nyumba nitakuwa tu nikiangalia TV hata kama hakuna mahali ya kulala. Kericho. Sasa tukarudi na yeye Molo, nilikuwa mkutano, tukakutana na bibi yake kwa barabara anabeba majani ya ng'ombe. Nikaambia mama, Mungu anasema utoke nyumbani mnaenda Kericho. Akaniambia, aliniambia nini? Akaniambia umechukua, si umeenda na pastor, haujatosheka? Wachana watoto yangu na muende na pastor. Akasema, na alikuwa amechukua msichana mkubwa akamrudisha, mama akamrudisha. Sasa huyu akaamua amwache mama kwa village, sababu mama aliona maisha ni rahisi. Unajua ya Egypt, ya Misri walisema kulikuwa na pilipili hoho ilikuwa karibu na kila kitu. Hii jangwa hii ni ya nini? Praise the Lord. So huyu mke wake alisema siendi. Si nikamwambia, na ameniongelesha, ananijibu vibaya namna hii. Alinijibu vibaya. Nikakasirika sana. Mimi nikaendesha gari yangu nikaenda Kericho. Tukakaa na huyu, maisha ya huyu kaanza kubarikiwa, ameenda na watoto. Watoto wakienda kuona TV namna hii, hakuna mwenye anarudi tena Molo. Mwingine akakuja anaona TV, hakuna mwenye anarudi. Watatu akafika, hakuna mwenye anarudi. Mama akabaki sasa na wale wadogo. Watoto wakimpigia tusi, mama, tumemaliza saa hii kukula omena na ugali, tumekula samaki, sijui tumekula nini. Mama, tunaangalia kuna movie ingine hapa tumelia. Hey, mama, praise the Lord. Mama sasa akafanya nini? Kwanza nataka niwaonyeshe kama huyu mtu angekaa village, ange afford kulipa school fees ya watoto wake, kwa sababu primary tayari hata 500 kulipa ilikuwa ngumu. Lakini alipofika huko watoto wakaenda kwa academy. Watu kwa kanisa yangu wakajitolea kumsaidia kulipia shule. Akalipiwa shule na akapata kibali. Mama yule alikuwa amenunulia gari ingine kubwa, akampenda sana, nikamwambia huyu ni ndasesa wangu tu. Akaniambia okay, hii ndasesa yako mimi nataka nimjazie vitu nyumba. Ndio alimnunulia sofa set, akamnunulia kila kitu na vitu nyingi. Sema amen. Sasa msichana alipopita mkubwa, ndugu mmoja kanisani, msichana alipita akaenda secondary. Akasema nitalipa. Na akalipa shule ambayo inadaiwa pesa mingi, hajalipa school fees. Msichana ya pili akapita. Mimi nilikuwa Mungu amenijalia, nilikuwa na neema fulani. Nikalipa shule. Hakulipa shule. Sasa na mama yake mwenyewe mzazi huyu alimwambia, hii watoto wako wanaenda shule kufanya nini? Hawataenda shule. But tulivunje hiyo kitu. Nilikuwa nataka niwaonyeshe kuna mali ukikaa, sema amen. So I don't want you, unajua, I want you women today, because there is a lot of problem with women minds. I want you to guard the loins of your mind. Try to program how you think. I have come to learn that you can program the way you should think. Sijui mnanielewa.
Vifungeni viuno vya nia zenu.
Fungeni viuno vya nia zenu. Unajua sasa nia ina kiuno. Praise the Lord.
Unaona vile nimefunga kiuno?
Mshipi umefunga.
Nimefunga mshipi kwa kiuno ya mwili ndio trouser isifanye nini?
Isianguke.
Isianguke. Usipofunga ya kiuno, trouser ya kiuno ama skati ya kiuno itaanguka, itashuka chini.
Itaanguka.
Na ikianguka kuna vitu yote utaanza kukubali. You will be defeated. Kama unataka kujimaliza peke yako, shindana na mafikirio zako mwenyewe. Praise the Lord. Unaambiwa bei ya mashamba hapa Kiamunyi, nilikuwa napiga hapo magoti. Nikafikiria bei ya shamba hapa Kiamunyi, amen, ni ya watu wengine. Wewe ni mnyama. Na ujiulize. Praise the Lord. Haya, unaambiwa plot hapa, niliambiwa hapa barabara ni 25 million. 25 million, quarter of an acre. Hiyo waliuza hapo nusu eka waliuza 35 million. Watu walitoa 35 million namna hii. Sasa mimi nikaanza kufikiria milioni kwanza kuona hivi na macho ni ile ya wenyewe ya kwa benki yako mwenyewe. Praise the Lord. Sijui kama nimewahi kujaza milioni kwa kusanya sanya, sijawahi kujaza kwa benki. Praise the Lord. Sijawahi kusanya pesa milioni kwangu ya kuweka kwa bank. Ama benki yangu ile pesa nimeweka labda hata haijafika 50,000, haijapita sababu haikai, nikiona imeenda hivi nang'oa. So haijakaa. Lakini sasa nimefundishwa na hili neno. Praise the Lord. If I God, nikilinda, nikifunga viuno ya mafikirio zangu. Sema amen. Ni control vile mimi nafikiria. Eh? Praise the Lord. Hebu sikia. Therefore, msiwahi kuacha hiyo neno kwa maisha yako. Therefore, gird up the loins of your where? Of your where? Of your mind. Guard. Msisahau hii neno. Praise the Lord. Be sober. Be what? Be sober.
Be sober.
Kuwa na kiasi. Be sober. Eh? Yaani sijui nitaeleza kukuwa na kiasi ni kule usiogope na yani ukue mtu ambaye hana wasiwasi. Praise the Lord. Be sober. Kuwa timamu. And rest your hope fully upon the grace. Hiyo ndio kitu sasa ya muhimu. Hebu soma kwa Kiswahili sasa.
Na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayeletewa wa Kristo. Nataka muweze kujua. Sema amen. Ni kama yani, and rest your hope fully. Rest your hope fully upon the grace. Upon what? Upon the grace. Sasa usiamini kwa uwezo wako, kuwa na kiasi. Usisumbuliwe na ile uwezo hauna, na usisumbuliwe na vitu ambao huwezi weza fanya, lakini weka matumaini yako kwa neema. Sijui mnanisikia? Praise the Lord. Rest your hope fully upon the grace. Yani uchukue matumaini yako yote uweke wapi?
Kwa neema.
Sijui tunaelewana. Hebu angalia. Chukua, praise the Lord. Chukua matumaini yako yote uweke juu ya nini? Juu ya imani, juu ya neema. Praise the Lord. Rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. This grace ambayo tumefunuliwa. Si tuko na neema? Si tuko na neema?
Yes.
Praise the Lord. Tumefunuliwa neema kutoka hadi neema. Neema moja hadi neema nyingine. Sasa matumaini yetu yote, praise the Lord, tuweke juu ya neema.
Neema.
Tukishafunga fikira zetu, tusifikiri tutakula nini, tusifikiri tutakunywa nini, tusifikiri tutaishi namna gani, tusifikiri how will be our future.
Oh my. Oh my.
Sema amen. Ay, ay, ay.
Oh my.
Mungu leo ametuongelesha hapa Bwana.
Oh my. Kabisa.
Ha? Praise the Lord. Mnajua shetani hata saa zingine hatugusi. Sisi wenyewe mshipi inakatika. Yeah? The guard of your loin breaks up. Inakatika. Ikishakatika hiyo mshipi ya mawazo, fikira mbaya zinakuja. Sasa unaanza kujiuliza, kama hii nyumba yetu kweli Mungu, Tuwezi hata nilinunua nguo mwisho lini? Mimi nasikia uchungu sana. Praise the Lord. Sina pesa hata kidogo. Nashukuru Mungu, Mungu amembariki mke wangu. Alikuwa akose pesa, ndio unakuta sura mbaya kwa hiyo nyumba siku hiyo the whole day. Lakini ukimwekea 100 tu kwa mfuko hapo utaona ni furaha yake tu. Bora anajua 100 yake iko kwa wallet ya 100. Ndio akaniambia siku nyingine pesa ni sabuni ya roho. Nikamwambia hapana. Praise the Lord. Ananiambia wewe, naambia mimi natembea bila shilingi na mimi nafurahi. Akaniambia ni wewe. Wewe vile umeprogramiwa namna hiyo. Mimi lazima niwe na pesa ndio nifurahi. So nikaona akiwa mbaya zaidi umpatie 100, nyumba inakuwa mzuri na mnafurahi. Lakini sasa hana shida. Praise the Lord. Na Mungu na ukipenda tena hiyo pesa hiyo 100 tena bado ataondoa zaidi. Lakini the more you release yourself, praise the Lord. Na be sober. Unajua kukua sober ni kutojali. Don't fear. Don't be afraid. Somebody say amen. I want to say today, after this service, every one of us here, you will control how you think. Kuanzia leo kutoka hapa, utaanza kutunza vile unafikiria. Sema amen. Shetani hawezi kukukumbusha vile hauna, utamkumbusha shetani vile neema inafanya kazi. Hey, hey. Tell the devil, my faith, by the grace of God, I will have it.
Hallelujah.
I will succeed. It shall be well with me. It shall be well with me. It shall be well with me. I don't care. It shall be well with me. Praise the Lord. Once I learned about this, I must not see the good medicine, but I must rest my hope fully upon the grace that is about to be revealed. Oh my God. Yani chukue, sema amen. Tuseme amen ya pili.
Amen.
Hallelujah. Lazima ufanye nini? Uchukue, hebu rudia kwa Kiswahili hiyo ya mwisho hapo mbele tu. And rest your hope fully upon the grace.
Mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa
Hebu simama hapo. Mkitumainia kwa utimilifu
ile neema.
ile neema kwa utimilifu. Unajua ninasomaga Biblia mpaka nasema labda watu hawaelewi. Sijui mmeelewa. Is there anything you understand surely? Is there anything you are learning? Praise the Lord. Mnajua kuna mtu Mungu anakuongelesha saa hizi.
Kabisa.
Unajua ukifikiria, let me tell you, usipoprogram vile unafikiria, utaprogramiwa vile unafikiria. It is either you program how you think or situation will program it for you. Can you repeat another amen?
Amen.
Usipopanga vile unafikiria, utapangiwa na hali yako. Hali ya juu itakupangia vile ya kufikiria, lakini mwenyewe unaweza panga vile unafikiria. Sema amen. Na uanze leo kufanya finya vile unafikiria. Finya kabisa. Ikijaribu kuambia fikiria vile utaishi mwaka kesho, mwambie mambo ya kesho sitaki kujua. Sema amen. Ama maandiko inasema nini kwa Matthew 6:25? Sinasema praise the Lord. Do not worry about tomorrow, about what you will eat, about your clothes, about everything.
Yes.
Praise the Lord. Do you know worry begins where? In the mind. Therefore, I tell you, do not worry about what? About your life. What you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Life is more important than all those things.
Important.
Leave it there. Imesema, kwa hivyo msifikiri. Si unaona sasa mafikirio? Msiwaze na kuwasua vile mtakula, mtakunywa, mtavaa, kwa sababu maisha, kwani maisha si ya dhamana kuliko yote.
Yes.
Kumaanisha lazima uishi kwanza.
Amen. Wow.
Praise the Lord. Ishi kwanza.
Hata kama unadaiwa milioni 20, ishi kwanza.
Yes.
Sema amen. Hata kama hakuna chakula kwa nyumba, ishi kwanza.
Amen.
As long as mguu inatembea hivi, unga inaweza fika anytime.
Oh my. Hallelujah.
Sasa nimeona, yani hii mawazo, that is the major problem. So the devil want to engage your engine. Unajua mawazo yako ni nini? Ni engine. Anataka kuweka tu mafuta kila wakati na kupiga start. Engine yako ina kichwa inawaka tu ting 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 ting, kama jet ting ting, kama gesi yake. Kutoka asubuhi mpaka jioni unasumbuka tu, eh? Yaani vitu zinafanyikia unasema, eh? Kama tunashindwa kukula hata mboga. Tumesikia nyama imeongezwa bei. Mkate ilikuwa 40, sasa ni 65. Oh, hiyo imetupita. Hey! Nani apitwe na mkate? Sema amen.
Amen.
Praise the Lord. Niliambia watu kanisani Kericho siku nyingine, nitanunua gari ni ya petroli Prado ambayo inakunywa mafuta sana kuliko mafuta. Na mimi nataka nikinunua siku hiyo mafuta iko shilingi 200. Siku hizo ilikuwa ni 130, 140. Mama mwingine tukitoka nje akaniambia, Bishop, umejua vile umeongea kweli? Unajua umekiri vitu mbaya sana. Naomba ureverse hiyo kitu. Kama unashindwa saa hizi diesel inakuwa shida saa zingine na petroli. Nikaambia wewe usiniletee majaribu. Nimelinda fikira zangu.
Zangu.
Nimefikiria na nimeweka matumaini yangu yote juu ya neema.
Matumaini yangu kwa neema.
So nitavumilia. Nilinunua gari. Hii gari inakunywa mafuta sana.
Yes.
Na nilinunua gari mafuta ilikuwa imefika tu ngapi? Ilikuwa tu ngapi tukiingia hapa Nakuru mama?
230, 250 hapo.
Kwa Uhuru Kenyatta 250. Na hiyo gari ilikuwa inaenda kwa barabara, haikulala nyumbani. Na ni mafuta sio maji nakunywa.
Na ni petroli.
Kabisa. Na ni petroli. Na nikaenda mpaka huko nikaambia watu wa Kericho kanisani, ndio ile ile gari ya petroli, ndio ile mnyama. Anakunywa lita moja 250 shillings, na hiyo gari ni lita engine karibu 3000 cc. Ikiwaka tu brrr, kufika town. Amen. Naona jana niliweka 1000. Nikaenda mpaka huko chini ya town, nikarudi hivi ikaisha kwa mlima. Kabidi niingie kwa petrol station, niweke tena 1000 ingine ndio gari itembee. Na inatembea. Haijalala. Nataka nikuhakikishie leo kila mtu ambaye uko hapa, nafufua imani yako kwa jina la Yesu.
Oh my.
Nafufua imani yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nafufua imani yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ile vitu haitawezekana, inawezekana kwako. Mungu atakusaidia. Mungu anayeweza kulisha ndege, Mungu anayeweza kuvisha mavazi mazuri ndege za msituni, ndege wasiojua kuomba, ndege wasiokuwa na imani, ndege wasiolima, ndege wasiofanya kazi.
In
Bwana wa Mungu wenu, baba yenu anawalisha, anavalisha mavazi. Na nyinyi je, wenye imani ndogo, nyinyi wenye kujua kuomba, Mungu atawafanyia zaidi.
the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu, God will do exceedingly in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. That is the exceedingly.
God will do exceedingly to them who believe in him.
Exceedingly. Yes.
For you who have faith in him, God will do exceedingly. I am praying for somebody. May your faith be revived. May your faith be revived. May your faith in God be revived. May you be strong from today in the mighty name of Jesus.
Jesus.
May you eliminate everything that is killing your faith. May you eliminate every barrier that is destroying your faith.
In the name of Jesus. Yes.
May you destroy everything that is lying to you. Every lies in your mind, every evil thoughts, every negative thoughts, may they be broken in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Kila fikira mbaya, kila mawazo chafu, kila mawazo yasiyo ya imani iharibiwe, ivunjike katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
I break, I break, I break, I break every unbelieving spirit, every spirit that intimidates my faith.
In the name of Jesus.
In Jesus' mighty.
Bwana, hofu zangu zote na kuwekea Bwana, hofu zangu zote na kuweka kwa Bwana.
In the name of Jesus, shika kichwa yako na mkono mmoja. Sema, E Bwana, katika jina la Yesu, nimeleta fikira zangu kutoka leo.
Ee Bwana, katika jina la Yesu ninaleta fikira zangu kutoka leo.
Nimejua Bwana, sijashindwa na shetani, lakini nimeshindwa mwenyewe kwa kukosa kutunza mawazo yangu.
Nimejua Bwana, sijashindwa na shetani, nimeshindwa mwenyewe kwa kukosa kutunza mawazo yangu.
Nimeshindwa kudhibiti jinsi ya kufikiria.
Nimeshindwa kudhibiti jinsi ya kufikiria.
Nimeshindwa kufunga mawazo yangu.
Nimeshindwa kufunga mawazo yangu.
Kutoka leo, mawazo machafu, mawazo potofu, mawazo hasi, mawazo ya kuniangusha, mawazo ya udanganyifu na uongo na upotofu aina yote, leo kwa jina la Yesu ninatoa kwa fikira zangu, natoa kwa fikira zangu, natoa kwa fikira zangu, natoa kwa fikira zangu.
Kutoka leo, mawazo machafu, mawazo potofu, mawazo hasi, mawazo ya kuniangusha, mawazo ya udanganyifu na uongo na upotofu wa nia yake. Leo kwa jina la Yesu ninatoa kwa fikra zangu, natoa kwa fikra zangu, natoa kwa fikra yangu, natoa kwa fikra zangu, natoa kabazenda labalabaka rimba zekindeni.
Hebu toa kila fikira ambayo sio kweli. Baba, mali nilijidanganya, mali si kufanya vizuri, mali niwaza vibaya.
Ninatoa kila aina ya kinyume na neno lako Jehova, mawazo ya uoga, mawazo ya kinyume ninaondoa kwa mawazo yako Lord.
Elekea bwat koya, elekea bwat ole mosobe, kabwatutik chesomis, kabwatutik chesomis, kabwatutik chesomis, kabwatutik chesomis, kabwatutikab oidet,
Mawazo ya kushindwa, mawazo ya kushindwa ninaondoa Bwana.
mawazo ya kuniambia sitaendelea, sitafanikiwa, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuchanganyikiwa, mawazo ya kuniambia sitafanya.
Ikabasi kamba baba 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 rimba zaindala, mawazo ya umaskini, mawazo ya kutokuendelea, mawazo ya madeni naondoa kwa mashikadabalai indalabalabazai rimba zakandoloboribirabakandiribiraba rimba zakandalabalabala.
Eorimazeka lebreze krelebrezita lebreza krelebrelebezaida lebreze krelebrelebosanta berelebrezaka. Natoa mawazo zote, mawazo ya upotofu, mawazo ya kuchanganyikiwa, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuniambia sitaweza, mawazo chanya, mawazo asi, mawazo asi, mawazo ya wazi, mawazo ya kupotea, ninakataa katika jina la Yesu.
Uoka ninatoa, natoa mawazo ya uoka, mawazo yote ya kutokushia balai, mawazo ya uoka wote, uoka, maneno ya kinyume, maneno ya kinyume, mawazo ya uoka, uoka wote ninang'oa kutoka kwa mawazo yangu katika jina la Yesu.
Ninaondoa mawazo yote, mafikirio mbaya, fikira mbaya, fikira negative, negative thoughts, negative thoughts, negative thoughts, negative thoughts. I rebuke Jesus name. Erelebebo shirabala.
Rimba zaka balobozaya, rimba zaka ndolobolai, rimba zaka tobolai, imba labazaya.
Lerebebo sira la brelebe kant. Lira mama mashantore le brelebe sakre. Lerebebo sekre le brelebe santa. In Jesus name we pray. Ukisimama tu namna hiyo. Ila andiko ilikuwa inaendelea ikisema, therefore gird up the loins of your mind, be sober and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourself to the former lust as in your ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct.
Yes. Holy.
Hata vile mnafikiria kuweni watakatifu, hata vile mnawaza, kwa sababu aliyewaita na aliyewaita ni mtakatifu, nanyi pia muweni watakatifu hata kwa mwenendo zenu, kwa sababu imeandikwa, kuweni watakatifu jinsi nilivyo mtakatifu.
Yes.
Mstari wa 17 inasema, and if you call on the Father, na kama munaita Baba, yeye asiyekuwa na partiality, anayehukumu kila mmoja kulingana na matendo yake, mjiweke hapa duniani kwa njia ya kumcha yeye. And if you call on the Father, who without partiality judges according to each one's work, conduct yourself throughout the time of your stay here in fear. Number 18, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from aimless conduct received by tradition from your fathers. Hamukukombolewa na pesa, kwa sababu sasa tusiweke mawazo yetu juu ya pesa. Hatujakombolewa na pesa na dhahabu, hatukukombolewa na hizo vitu. Tumekombolewa na damu ya mwana kondoo, na hiyo damu bado itatusaidia tukae vizuri. Hiyo damu bado itatusaidia tujenge. Hiyo damu itatusaidia tusomeshe.
The name of Jesus.
Hiyo damu itatusaidia tuishi.
Rimba zaka ndoloboribiribirabalabakante.
Hallelujah. I wish I was talking to somebody. But with the precious blood of Christ, as of lamb without blemish and without spot.
Yes.
He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in this last time for you, for you, for you, for who? Say for me, for who?
For me.
Who through him believe in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and your hope are in God. Our faith and hope are in God who raised Jesus from the dead. Meaning that even if we are so down, God will going to raise us.
Yes.
I wish I was talking to somebody. It is unfortunate when you talk to people who are not for that. Sio wa hiyo neno. Number 22 inasema, since you have purified your souls In obeying the truth. Hebu soma kwa Kiswahili sasa hiyo.
22. Mkiisha kujitakaza roho zenu
Mkisha jitakasa roho zenu kwa kutii kweli,
kwa kuitii kweli, hata kuifikilia upendano
hata kufikia upendano
wa ndugu usio na unafiki.
wa ndugu usio na unafiki, sincere love of brethren. Unaona, the end of our faith is love, is sincere love. Say sincere love. Let me tell you, if you don't have sincere love for one another, if you love just somebody because of something, if you love someone because he is profiting you in one way, if you don't love one another with sincere love, say sincere love. I want you to repeat that because this is Peter speaking.
Sincere love.
Inasema, since you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit in sincere love. So for your faith to be, for your soul to be purified in truth is by the love of brethren. So utajulikana when you haki, when you love a brother. Love, inasema nini? Love one another fervently with pure heart. With pure what? With pure heart. Pure heart meaning that you don't keep something. You don't just eat, you don't just, oh my God. The church should be that way. We love one another with sincerity. Number 20.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho hapo.
Jitahidini kupendana kwa nini?
Kwa moyo.
Sio rahisi. 23.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
Ina lenye
lidumulo hata milele.
lidumuyo hadi milele. That is lasting forever. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Lift up your two hands.
Hallelujah.
Lift up your two hands. I know God has done something. Sema Bwana,
Bwana,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako, na leo
Na leo kwa jina la Yesu Kristo nimeamua kutunza
kwa jina la Yesu Kristo nimeamua kutunza fikra zangu kwa kufunga, kwa kuishi kwa kiasi,
fikira zangu kwa kufunga na kuishi kwa kiasi, nikiweka matumaini yangu yote
nikiweka matumaini yangu yote juu ya neema ambayo imefunuliwa kwangu kama mtoto mtiifu asiyejifananisha na tamaa ya dunia na kutokujua.
juu ya neema ambayo imefunuliwa kwangu, kama mtoto mtiifu asiyejifananisha na tamaa ya dunia na kutojua. Na kwa sababu umeniita we mtakatifu, nisaidie Mungu niwe mtakatifu katika mienendo yangu na katika njia zangu.
Na kwa sababu umeniita wewe mtakatifu, nisaidie Mungu niwe mtakatifu katika mwenendo yangu, katika njia zangu.
We unaohukumu pasipo upendeleo, unapochunguza njia zangu, unisawadi, unitunuku baraka zako katika jina la Yesu.
Wewe unao hukumu pasipo upendeleo, unapochunguza njia zangu, unisawadi, utinuku baraka zako katika jina la Yesu.
Kutoka leo nimeanza safari mpya na fikra mpya na mawazo mapya kutoka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Kutoka leo nimeanza safari mpya na fikra mpya na mawazo mapya kutoka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Yaliyopita yote ninasahau kutoka sasa.
Yaliyopita yote ninasahau tangu sasa.
Ninaanza hii safari kwa jina la Yesu.
Naanza safari kwa jina la Yesu.
Sitashindwa, sitashindwa, sitasumbuliwa na ile sina, lakini sasa kwa Kristo Yesu niko na kila kitu.
Sitashindwa, sitashindwa, sitasumbuliwa na ile sina. Lakini sasa kwa Kristo Yesu niko na kila kitu.
Mungu aliyeweza kunipa maisha ya Bwana Yesu afe kwa ajili yangu, atanipa kila kitu ninaohitaji kwa hii maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu aliyeweza kunipa maisha ya Bwana Yesu afe kwa ajili yangu, atanipa kila kitu ninayohitaji kwa hii maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Father, we thank you.
Yes.
Thank you, Lord. Thank you for this mystery.
Yes.
Thank you for this revelation.
Thank you, Lord.
It is so wonderful. We have learned today, Father.
Yes.
Lord God Almighty, even if it seems that you are silent, but God Jehovah, the more you are silent, is the more you talk, you are talking louder.
Yes.
Is the more we are hearing you louder and louder. We have learned, my Father, that we are not forsaken.
Yes.
We are not abandoned, my Father.
Yes.
We are not in the midst of God Jehovah, of the people who overlook us.
Yes.
My Lord Jehovah, we used to think that way, but from today, we declare and decree that we are better than everybody.
Yes. Yes, Lord.
We are better than every person. Sisi ni bora. Sisi tuko bora kuliko wote waliotuzingira.
Yes.
Hata wanaojenga manyumba ya ghorofa kwa jirani zetu kutufanya tuone sisi hatuwezi. Leo tumefikiria.
Yes.
Leo tumegeuza mafikira zetu.
Yes.
Sisi ni bora.
Yes.
Sisi ni bora.
Yes.
Sisi ni bora kualiko kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord.
Sisi ni bora.
Yes.
We are better than them.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus.
Somebody shout and say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I want you to say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say with confidence. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Hebu tupige Yesu makofi mzuri.
Amen.